Amani hii tutaipata vipi? Amani hii inapatikana kuanzia mmoja kuchunga amani ya jirani yake. Kabla hatujafika mbali, yule jirani yako lazima umpatie amani. Usiwahi kumuudhi, usiwahi kumtia hofu kwa sababu ya kukosekana au kwa sababu yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliapa siku moja akasema, huyu hana imani. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Aapa sema, wallahi huyu hana imani. Na apa wallahi huyu hana imani. Na apa kwa jina ya Mungu, wallahi huyu hana imani. Qila man ya Rasulullah, nani huyu ambaye hana imani? Ameangamia huyu ambaye paka unaapa jina ya Mwenyezi Mungu mara tatu. Ni nani huyu ambaye hana imani unasema? Akasema sallallahu alayhi wasallam, alladhi la ya'man jaruhu bawa'iqah, ni yule ambaye jirani yake he's not safe, anamuogopa. Jirani ambaye anajua utamdhuru ikiwa wewe unaishi pahali unapoishi na jirani zako wanaogopa kwamba wewe ni msumbufu, watoto wako wanasumbua, unaleta shida, wewe hauna imani. Ikiwa jirani hakai na wewe vizuri na wewe hukai na jirani vizuri, basi ujue hii ni shida kubwa sana. Ni shida kubwa katika imani yako. Imani yako haijakamilika. Bali Mtume Muhammad asema, wallahi, na apa kwa jina ya Allah, la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sasa wewe jiulize, jirani zako next to your house, your neighbors, how do you live with them? How do you live with them? Je, unasumbua jirani? Mke wako anasumbua majirani? Watoto wako wanasumbua majirani? And you're okay with that? Wewe hauna imani. Si maneno yangu, maneno ya Rasul sallallahu alayhi wasallam.